Tumekuwa na mafanikio makubwa kutokana na utashi ambao umeonyeshwa na Mheshimiwa Rais na serikali yake kwetu na kwa kutuwezesha kadri nilivyosema kwa mambo mbalimbali. Na kutokana na uwezeshaji huo wa serikali umetuwezesha kuokoa zaidi ya shilingi bilioni 18 kupitia operesheni mbalimbali za uchunguzi pamoja na ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo. Fedha hizo zilirejeshwa serikalini na nyingine kutumika katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo kadri ilivyokusudiwa na hivyo kuchangia katika ustawi wa wananchi. Hiyo ni katika miezi 18, sorry, miezi 12 iliyopita. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na kuokoa fedha hizo kupitia kazi za uchunguzi na kufuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika kipindi husika, TAKUKURU iliendelea na kutekeleza jukumu lake la kuelimisha umma kuhusu madhara ya rushwa na kuhamasisha umma ushiriki mapambano dhidi ya adui rushwa. Uelimishaji umefanyika kwa makundi mbalimbali katika jamii kuanzia vijijini hadi mijini kupitia mikutano, minada, midahalo, semina, warsha, mbio za Mwenge wa Uhuru, vipindi vya redio, vipindi vya television na machapisho mbalimbali. Pia TAKUKURU imetoa elimu kwa umma kupitia maonesho ya kitaifa na kimataifa yanayofanyika kila mwaka nchini kama vile maonesho ya wakulima Nane Nane na maonesho ya kimataifa ya biashara Dar es Salaam Sabasaba. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na jitihada za kuzuia vitendo vya rushwa katika kipindi husika, TAKUKURU tumeendelea kuchunguza tuhuma za vitendo vya rushwa na pale penye ushahidi na kwa kibali cha mkurugenzi wa mashtaka DPP tumefungua na kuendesha kesi mahakamani. Tunajivunia kuwa uendeshaji wa kesi hizo umekuwa wenye mafanikio na jamhuri imeshinda kesi hizo kwa asilimia 75.9 tofauti na mwaka. Mafanikio hayo ni tofauti na mwaka jana ambapo jamhuri ilishinda kesi kwa asilimia 67.7 katika kesi zilizotolewa maamuzi. Tunajua bado tuna safari ndefu kufikia wastani wa juu zaidi, na hili ni jukumu mojawapo la mkutano huu kupata majawabu na ufumbuzi wake.
Tunapoelekea katika uchaguzi mkuu mwakani, na wakumbusha viongozi na watumishi wa TAKUKURU kujizatiti kupambana na vitendo vya rushwa ambavyo vina madhara makubwa kwa maendeleo ya taifa. Kama tunavyofahamu, viongozi wanaochaguliwa kwa njia ya rushwa si tu kwamba hawawezi kukemea vitendo vya rushwa, bali pia hawawezi kutatua kero za wananchi na kusimamia vema miradi ya maendeleo. Katika msingi huu, ninawataka na kuwasisitiza TAKUKURU mjiandae kikamilifu kukabiliana na kudhibiti vitendo vya rushwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Na hili mpige darubini sana kwenye matumizi ya mitandao na simu katika kuhamisha pesa za rushwa. Ni lazima viongozi na watumishi wa TAKUKURU ninyi wenyewe mkawe mfano wa kuigwa kwa mienendo mizuri, mkawe mfano mwema katika kufuatilia tuhuma mbalimbali kwa umakini bila upendeleo. Na hii ndivyo inavyostahili heshima ya kiongozi na afisa anayepambana na rushwa. Ni lazima muonekane kufanya maamuzi kwa haki na mtumie madaraka yenu kutatua kero za wananchi kwa manufaa ya umma na sio manufaa binafsi. Aidha, jukumu la kupambana na vitendo vya rushwa ni zito na linahitaji kutekelezwa kwa ujasiri, kwa uaminifu na uzalendo wa hali ya juu. Na kwa kupitia mkutano huu muhimu, ninapenda kutoa wito kwenu kuzingatia kuwa ufanisi wenu utatokana na namna mnavyojituma kwa kutanguliza maslahi ya taifa letu mbele na kufanya kazi kwa misingi ya sheria, kanuni na taratibu. Hakika vyombo vya habari vina mchango mkubwa katika kuelimisha jamii kuhusu masuala mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuibua taarifa kuhusu maovu ikiwemo rushwa. Hata hivyo, zipo tuhuma kwa baadhi ya vyombo vya habari vinavyodaiwa kutumika kupotosha habari au kutoa habari zenye mlengo fulani.
Kitendo hiki licha ya kuwa kina harufu ya rushwa, kinaweza kuwa na madhara makubwa katika jamii kwa kuikosesha jamii haki ya kupata habari ambazo zinaweza kuwa na manufaa katika mapambano dhidi ya rushwa. Kwa hiyo napenda kutoa wito kwa rafiki zangu wa vyombo vya habari kuunga mkono mapambano dhidi ya rushwa kwa kuandika taarifa za kiuchunguzi ili kufichua vitendo vya rushwa na kusaidia vyombo vya dola kufanya kazi yake pamoja na kuelimisha umma. Lakini pia hakikisheni ofisi zote za TAKUKURU katika taifa letu zinaunganishwa na mifumo ya TEHAMA. Taarifa ya TAKUKURU ya mwaka 2022/23 ilionyesha kuwa bado zipo ofisi 50 ambazo pamoja na kuwa katika majengo ya TAKUKURU zilikuwa hazijaunganishwa na mfumo wa ndani wa TEHAMA. Kwa hiyo pamoja na changamoto ya rasilimali fedha ambayo kama nilivyosema ahadi ya serikali ya Mama Samia ni kuendelea kuwawezesha, basi uwekezaji katika mifumo imara ya TEHAMA ni muhimu sana katika utendaji wa kazi zenu. Kwa hiyo ni muhimu mkutano huu uangazie swala hili na kuhakikisha mifumo ya TEHAMA inasomana na ile ya taasisi nyingine na hasa zile za haki jinai. Napenda kushauri mkutano huu usaidie kubuni mbinu na mikakati ya kukabiliana na rushwa katika mahakama za chini, lakini pia kwenye mabaraza ya ardhi na vyombo vingine vya haki jinai ili kuhakikisha wananchi wanapata haki zao. Lakini TAKUKURU pia nawaomba mfanyie kazi mapendekezo ya taarifa ya haki jinai katika maeneo yote yanayohusu rushwa. Na hivyo mikakati mtakayoweka izingatie pia umuhimu wa elimu kwa jamii ili kuleta mwamko miongoni mwa wananchi ili wao pia waweze kushiriki kikamilifu katika mapambano dhidi ya rushwa. Ningependa kuona mnatumia mkutano huu kubainisha udhaifu katika sheria na kanuni za kupambana na rushwa na kupendekeza marekebisho kwa lengo la kuimarisha uchunguzi, usimamizi wa kesi na viwango vya adhabu ili kuhakikisha adhabu kali zinatolewa kwa kila anayepatikana na hatia bila kujali hadhi au wadhifa wake. Ninafahamu marekebisho yaliyofanyika bungeni, lakini changamoto tunayokabiliwa nayo kama taifa kupambana na rushwa bado ni kubwa. Kwa hiyo lazima tuendelee kupitia sheria na kanuni zake mara kwa mara. Watumishi wa TAKUKURU wanaotekeleza jukumu la kuzuia na kupambana na rushwa, ni muhimu tuhakikishe wanajengewa uwezo, lakini pia kupatiwa mbinu za kisasa za uchunguzi na uendeshaji wa kesi za rushwa. Aidha, ni muhimu kuhakikisha watumishi wa TAKUKURU wanaotekeleza majukumu yao kwa kuzingatia sheria na kanuni pamoja na watoa taarifa kwamba watambuliwe, walindwe wawapo kazini na hata nje ya kazi ili kuepuka kuhatarisha maisha yao.